Vizuri, muappreciate. Asipofanya vizuri usimdiscourage. Tunaelewana vizuri? Muencourage tu na unamsukuma, tunaendelea polepole. Sawa sawa? Haya, sasa naomba
Sonja simu.
Unasema
YouTube channel anaitwa
YouTube. Oh, yake, sema.
Oye wase. Mimi kwa YouTube naitwa Commander Jesse. Hebu angalia hapa. Commander Jesse, Commander Jesse, Commander Jesse, Commander Jesse. Au sio manze, mni support pale YouTube. Sawa. Sawa manze.
Haya. Watu wa Emba wako digital sana. Wako sawa. Commander Jesse. Haya, ako sawa. Sawa sawa. So asante sana, tunataka pia tushukuru wana DTB Bank. Wana DTB Bank wanatusaidianga kidogo kidogo, wanatupatia ma internship na pia wanatupatia jobs kwa watu wetu wa Embakasi. So saa zingine wanatutupia hapa na pale. Tunawashukuru sana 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 watu wa Emba. Nimejua mmezoea bank zingine pia, mkiona pia DTB pia mnaona venye mnajaribu kuingia hapo kidogo. Wanatusaidia pia maneno ya internships na wanalipa hizo intern na maneno ya jobs pia saa zingine wanatupatia. So tunawashukuru sana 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 sana. Sio ni sawa? Wako na HR mwingine mzuri sana anaitwa Lilian ambaye ana
Ni nani anajua kilio ya wamama? Sio mwingine ni Mheshimiwa Babu Owino aka Joey Mdogo, mtetezi ya wanyonge kila sana wakatairo siku zote zote. Hii barua nimeandika kwa upendo na roho moja ikufikie Mheshimiwa Babu Owino aka Joey Mdogo, mtetezi ya wanyonge. Kila siku naomba Mungu akulinde kazi zako, kazi unayofanya, uaminifu wako na bidii yako inaonekana mitaani, mabarabara umetengeneza, hakuna mashimo hata usiku, usalama uko shwari, sokoni na mtaa umeweka mwangaza ya umeme, maji kwa wiki, kila wiki watoto wanaoga, wamama wafurahi. Huyu jamaa anachapa kazi, walio na talanta usalama unawatetea, unawatetea, bado miradi una support, hata connection ya kupata kazi unatetea, umefika unawaitea wazee wanasema, vijana wanasema, vijana wanasema, mimi nasema Mheshimiwa, kenye na kuomba usikubali nusu mkate ya uwizi kudanganya watu na ahadi za uongo. Umechaguliwa Mwenyezi Mungu hiyo Ni nani anajua shida za vijana? Ni nani anajua mateso ya wazazi? Ni nani anajua kilio? Asante, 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 asante.
Niko na vita mingi sana na hao wenye wanatupiga vita hawana aibu, hawana aibu. Wengine mimi ni wajukuu wao, wengine ni wa mama wangu, wengine ni wa baba wangu, lakini vita wameniwekea tu, wamesema lazima tumalize kijiji. Lakini ukiwa na Mungu vita yetu yote tutapiga kwa magoti yetu.
Tunakuaminia. Hao ndio watamalizika. Hao ndio wataenda.
Sisi Mungu ndiye tutaweka mbele na tuendelee na maisha yetu.
Yes.
Na hizi vita si mgeni, zilianza kitambo na mlikuwa mnazisikia. Saa hizi zinazidi tu kuendelea, lakini tunajipanga. Siku moja huwa nawaambia mtakuja mfanye nini State House? Si mnasikia?
Tulale State House.
Sawa sawa.
Tutakuja kulala State House.
Siku moja mtakuja. Wacheni niwaulize watu wa Embakasi East. Wacheni niwaulize. Siku moja mkifika pale kwa geti ya State House na utolewe kwa nguvu na useme utalala hapo mpaka nikuje. Nikifika hapo useme mimi ni wa Embakasi East. Jamani, sitakuwa aibu sana kukuacha hapo. Nitakuingiza kwa gari tukiingia ndani. Hivyo tutajipanga. Sawa sawa. So wacha tujipange, wale wanatupiga vita wanaogopa sana by the way. Wanaogopa sana. Wanatuma serikali, wengine wanataka watu attack, but sisi tutajihold kama ngozi.
Acha tu focus chenye tunataka ili tubadilishe maisha ya Wanakenya. Wanakenya wana shida ya high cost of living. Gharama ya maisha iko juu sana.
Ana.
Vijana wetu unaona hapa hawana kazi. Hawa wamama unaona hapa hawana kazi. Biashara zao hazifanyi, haziko. Wanaoshea watu tu manguo, wanaenda pale mambo ya kwenda pale mambo ya mjengo, wa mama yetu wanabeba mawe kwenye mjengo, wa baba wetu wanaenda bodaboda, vijana wetu wanaenda kwenye mjengo pia na jua kali, na hakuna pesa.
Serikali ibadilishwe.
Ikifika jioni hivi hauna pesa.
Imagine.
Hiyo shilingi 100 200 umepata ndio unataka ulipe rent, ndio upate chakula, ndio upate school fees, ndio utengeneze nayo maisha yako, uende matibabu pia. Haiwezi tosha. Lakini siku moja, siku moja mtapata, Mwenyezi Mungu atawasaidia. Huyo mtoto ambaye mnamuelimisha atawatoa kwenye hii jua. Leo hii umesimama kwa hii jua kwa sababu hauna uwezo, lakini kesho huyo mtoto atakusaidia kutoka kwenye hii jua. Kwa hivyo usiwahi lose hope. Usiwahi lose hope. Kuna mama alinitumia message akaniambia yeye anataka kucommit suicide, ako na watoto kwa nyumba, yeye hakuna venye anaweza fanya, afadhali asione watoto wake wateseke. Mama, ona mtoto wako akiteseka, ili siku moja hiyo story yako itabadilisha maisha mwingine mwenye atakuwa anateseka. Muone tu akiteseka, Mungu atakutoa kwenye hiyo mateso. Ukigive up, kuna mtoto ambaye ako proud of you as a parent. Wewe baba unaenda jua kali, unarudi hakuna pesa, lakini yule mtoto ako proud, I have a father. Si ni ukweli? Wewe mama unateseka, unaoshea watu nguo, lakini wewe una feel that dunia imekuchapa sana, maisha imekulemea, lakini kuna mtoto anajua I have a very beautiful mother who takes care after me. So uki lose hope, hiyo familia nzima itaenda chini. Never ever lose hope. Hata kama maisha ni ngumu aje, wacha Mungu ndiye akuchukue. Wewe usijichukue. Wewe hukujileta hapa duniani, kwa sababu kama hujakufa bado kazi yako haijaisha hapa duniani. Na pia usiombeange Mungu akutoe kwenye moto. Ambia Mungu saa zile you are in the fire, akupitishe through the fire, kwa sababu maybe what you want is on the other side of the fire. Sasa akikutoa hapa hutaona chenye unataka kule nyuma. Tunaelewana vizuri? So to stand strong, tupendane kama Embakasi East. Mimi kama mjumbe wenyu, mahali popote ambapo naweza kosa, mimi ni binadamu. Mnaniambia babu, hapa tunaona uendi nzuri, rekebisha, maisha iendelee vizuri. Hiyo ndio leadership. Mimi leadership yangu ni servant leadership. Nyinyi ndio viongozi wangu, mimi sio kiongozi wenyu. Nyinyi ndio mlisimama pale Donholm Primary School, si ni kweli? Na mkasimama Greenspan, na mkasimama pale Catholic Pefa. Nyinyi ndio mlisimama hapo kunichagua. Kwa hivyo mimi nawapenda na nawaheshimu. Sawa sawa. Nawashukuru sana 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 sana. Juzi nilikuwa ninafanya hizi polls zangu, nikaona watu wa Upper Savannah wananirate at 88%. 88%. Kwa hivyo hiyo ni mapenzi sana, si ni kweli? Wewe ukiwa hapa na bado unanichukia, ambia huyo shetani anakutumia. Ambia huyo shetani anakutumia. Juu sio wewe, ni shetani ambaye anakusumbua. Ashe. Nawashukuru sana. Wacha niite huyu artist dakika moja tu. Dakika 2, alafu tuendelee, tusiweke watu sana.